Anaposema sijaona mtu kama huyu katika Israel, nilitegemea wanafunzi wangelichukua hilo neno wangeenda kulifanyia kazi, lakini hawaelewi. Na kuonyesha hawaelewi. Siku moja Yesu amefundisha watu, mmoja wao akaenda kamwambia, mwalimu, uwe na kiasi, muda, watu wana njaa, waende wakatafuta chakula. Miongoni mwa wanafunzi hao ni waelewa hao? Hao wanaelewa. Anachotoa ni kitu cha uzima. Halafu sasa wasikilizaji wenyewe wametulia wanasikiliza. Yaani mmoja wao katika wanafunzi ndio anaenda kuchokoza. Nyi wewe katika wanafunzi unaenda kuchokoza, mbona wasikilizaji hawasemi? Tazama mwenzako usoni, mwambie acha kuchokoza. Wenzio hawajasema, kwa unasema wewe. Kama yale akina Abiudi siku zile. Ninyi si kama wanafunzi wangu siku zile. Walikuwa wanatumwa, wanakuja sema baba, unajua waumini wanalalamika. Wanasema muda. Muda. Sasa mimi nikaa nawaambia na mwenzie, naambia sasa sikiliza. Mimi wale watu wangu wote nawajua. Unajua mwalimu mzuri lazima ajue wanafunzi wake. Nikaambia watu wangu nawajua. Sasa mimi nafikiri ninyi nikiwajibu siwasaidii, niletee hao watu. Nasema hapana, hao watu wapo, ila sasa tumetumwa sisi. Hivi mlikuwa mmetumwa au mlikuwa mmetumwa wenyewe? Kwani yule mtu alitumwa, yule alienda kumwambia Yesu eti muda, alitumwa na nani? Mawazo ya mtu tu. Mimi nikawaambia kila wakija za nileteni majina. Hawajawahi kuniletea. Ila nashukuru Mungu ameshawasaidia na wameshapona. Siku hizi hawaniambii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akasema sijaona mtu kama huyu katika Israeli. Hiyo ni kuonyesha kwamba hata katikati ya wanafunzi haikuwemo mtu mwenye imani ya namna hiyo. Yesu baada ya kushangaa kwa jambo hilo akasema na iwe hivyo, mgonjwa wako na awe mzima. Yeye ndiye ameweka imani yule baba kwa niaba ya yule mgonjwa wake. Walipoenda nyumbani walikuta yule mgonjwa ni mzima. Wakaulizana alipona saa ngapi? Walipotaja muda aliyopona, kumbe ndio ule muda Yesu alitamka.